Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama ilivyoelezwa, leo niko Bukoba vijijini, lakini ni ada yetu, kawaida yetu kupita ofisi za mkuu wa mkoa kuambia yale ambayo yametuleta, lakini kujipanga pamoja ili ziara ziwe na tija katika kutoa huduma na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miundombinu ina gharama sana, tunatumia mabilioni na matrilioni. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulivyosema hapa Bukoba mjini, ujenzi wa barabara ya njia nne kuanzia roundabout ya Rwamishenyi kuja stendi na baadaye kuelekea custom iko katika hatua ya utekelezaji, na mnaona huduma ya MV Kazi, ile meli kubwa. Serikali iliona umuhimu wa uwekezaji mkubwa wa meli ile inapokuja hapa custom Bukoba, tukiwa tuna barabara ambayo imefinywa sana, kutakuwa hakuna muunganiko mzuri wa kimiundombinu. Kwa ndio maana lile linaendelea kutekelezwa, lakini wakati huo huo tunajenga barabara ya njia nne kuanzia Rwamishenyi kuja mjini stendi pale na baadaye kuelekea custom, ili kurahisisha na kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo ni vizuri pia hata huko kwenye mipaka Mtukula na wapi, mlolongo huo uwe ni ule ule na mindset sahihi ya watumishi ndani ya mkoa wetu. Kwa hili ni kupongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara hii ya njia nne imekuja kwa jitihada zako za kusemea mahitaji ya wanabukoba mjini, fedha ikatengwa na sasa tuko katika hatua ya ujenzi. Lakini jambo zuri ambalo lilifanya baada ya hicho kipande cha kilomita 1, na mimi nilipofika kwenye ziara tukaona sasa njia nne haiwezi kuwa kilomita 1 bila kufika mjini kwa hii kipande ambacho tunajenga. Nikatoa maelekezo kwa regional manager wa TANROADS kwamba mkandarasi huyo huyo aje mpaka stendi. Kuna bilioni 4 point ambazo zitaongezeka kwenye scope ya sasa hivi, lakini Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa kibali na mkandarasi anaendelea, huyo huyo atafika mpaka stendi. Alafu loti 2 itafata, lakini tumeboresha zaidi. Wanasema linaweza lisifanyike sasa hivi, lakini likawa kwenye mipango. Mheshimiwa mbunge alituomba kwamba meli kubwa ya Mwanza hapa kazi,
Mwanza hapa kazi.
kama nilivyosema, itakapokuwa inaleta mizigo abiria, lazima miundombinu ya barabara isapoti ukubwa ule wa meli na huduma ambayo itakuwa inatoa. Na mji wetu unakuwa tayari kwenye mipango, nimeshaelekeza wizara pale Rwamishenyi njia nne isiwe ya kuja tu huku. Stendi inayojengwa ya kisasa kabisa ambayo Mheshimiwa Byabato amepambana kule Kyakailaba, lazima hiyo pale Rwamishenyi tupeleke njia nne mpaka pale inakoingia stendi ya Kyakailaba. Hapa Rwamishenyi station unaona pamesha kuwa na watu wengi, lazima kupaboresha ili kwanza kuhakikisha usalama wa wananchi maeneo yale. Kwa hiyo usanifu unaendelea, njia nne kwenda mpaka njia panda ya Kyakailaba, lakini hata kupandisha,
Kwenda Kibeta na Urewe.
jana nilipapitia kwenda Kibeta na kwenyewe tume survey. Kwa kwenye mipango ya mkoa wetu na ili kama sebule la mkoa, kwenye swala la njia nne itakuwa ni matawi yote ya kuingia na kutoka, ili kupendezesha mkoa, lakini pia kurahisisha movement ya watu pamoja na bidhaa katika hiyo mindset nzima ya kusaidia mkoa kuinua kiuchumi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa dhati kabisa kutekeleza ahadi yake aliyoitoa kwetu sisi wana Bukoba, lakini na wana Kagera kwa ujumla, kwa kujenga njia ya barabara nne inayoingia katikati ya mji wa Bukoba, ambayo ni barabara kuu ambayo iko chini ya wizara yako ya ujenzi kwa maana ya TANROADS. Na sasa tunaona kazi inaendelea tena kwa spidi kubwa. Tunaamini nguvu za Dr. Samia wewe unazikumbushia kumbushia kwenye wizara yako, na sisi wana Bukoba na wana Kagera kwa ujumla tunanufaika kwa pakubwa kabisa na shughuli hiyo. Tunacho kiomba kwa Mwenyezi Mungu ni kazi hiyo ifanyike ikamilike kwa kipande ambacho tayari kimeanza, lakini na kile ambacho Tayari Mheshimiwa ulishatuahidi kwamba unakifuatilia kule ili tupate pesa ya kumalizia, na hatuna wasiwasi na wewe wala hatuna wasiwasi na Dr. Samia. Tunajua hilo litakamilika na litafanyika kwa wakati kwa jinsi ambavyo mmejipanga. Katika hilo eneo, jambo moja tu Mheshimiwa Waziri, naomba kukumbushia wale wenzetu ambao walitupisha kwenye yale maeneo, wanakuwa mara nyingi wanakumbushia kuhusu fidia ambayo serikali iliwafanyia evaluation na inaendelea na prosesi za malipo. Mimi kwa kuwa niko huku kwenye serikali ninafahamu hatua ambazo zinaendelea. Lakini sasa Mheshimiwa Waziri, nikuombe kwa jinsi ambavyo itakupendeza na utakavyofanikiwa, basi likifanyika mapema zaidi litakuwa ni la manufaa kwa wale wenzetu ambao wametupisha ili sisi tuweze kujenga ile barabara.